Argentina wamewin, lakini wametufeel sisi kama Cape Verde. Bwana, wametufeel. Cape Verde, they have won our hearts, bwana. They have won our hearts. Imagine Cape Verde wametoka mpaka saa hii. Saa hii ni saa ngapi, cameraman? Saa hii ni saa ngapi?
Wacha turudie yako.
Inaingia saa 10. Tuko hapa juu ya Cape Verde. Kama si Cape Verde, wangewin kitambo. Lakini jameni, lazima kila siku ikuwe ni Messi.
Messi ni umbwa.
Hapana.
Messi ni mnoma.
Kila siku lazima ikuwe ni Messi.
Messi is the fucking The greatest of all time.
Goat mgani? Goat mgani? Messi pia akae huko bwana.
Masagara enda home. Masagara inoka.
Anatuharibia game.
Masagara enda home.
Tunakaza vizuri ndio hiyo assist.
Enda home.
Alafu Martinez wetu pia ni nini? Bao ya kwanza uliacha, ya pili unafunga ya nini? Tulikuwa tunataka save football. Just save kwa Gabriel Magalhaes for once. Kwani itakuua?
Kama hujaona hii game ya Cape Verde na Argentina, bwana, moment of silence. A moment of silence, the people have missed this Argentina game at Cape Verde. Yani Cape Verde unapeleka Argentina bwana, defending champion, eh? Toe to toe. Toe to toe. Yani Argentina inaeka, Cape Verde inaeka. Argentina inaeka, Cape Verde ina equalize. Cape Verde wamecheza. Cape Verde ndio team nimeona imecheza hii mpira kutoka Afrika. Wangepatiwa Portugal, ile timu ya kondoo, ile timu ya kondoo Ronaldo, bwana ingebwaga. Portugal ingetolewa. Bwana, Cape Verde have really played. Cape Verde have won our hearts. Lakini Messi ako na roho yetu. Messi yako na roho yetu. Ndio Messi ni goat. Messi ni goat. Lakini Cape Verde, bwana, kama hujaona hiyo game, bwana angalia bwana kwa replay. Angalia hiyo game kwa replay. Yaani mabao zinawekwa kuwekwa. Mabao zinawekwa kalikali. Umeona hizo mabao? Bwana, moment of silence. Kwa watu wajaona hiyo game, watu wajaona hiyo game. Hey, Cape Verde ni mbaya. Toe to toe. Yaani toe to toe.
That is football, man. Football is sweet that way.
Eh?
Lazima tu mtu tu aumie na we take it, bro. Hata Croatia hawakuwa wanataka kutoka jana, lakini juu Gota alikuwa hapo.
Eh? Yo.
Walitoka cha nguvu.
David Masagara, Argentina and Messi have knocked out Cape Verde in a very high intense game.
Yes. Yes. Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa poa.
Yeah.
Bana, unaona hii Cape Verde?
Eh?
Hii ndio the real deal.
Eh.
Hii ndio the real deal. Vozinha.
Eh?
Goalkeeper of the tournament.
Eh.
Haya, ametuonyesha venye anaweza mazee.
Eh?
Hata kama amefungwa.
Eh.
Imagine mwenzake ndiye amefunga.
Eh?
Imagine, acha nikwambie.
Eh.
Bila mwenzake nani Argentina wangeshinda. Hata ni kweli. Hiyo bao ya tatu ni on goal. Angalie. Ni on goal.
Eh?
Mwenzake amepiga na mkono ikaingia.
So umesema Cape Verde 3, Argentina 2.
Si Argentina tu.
Eh.
Si ndio?
Eh?
Si bao zote tatu.
A 5 goal thriller.
Yes.
Did you expect this?
Bana, mimi nilikuwa najua Cape Verde ni hatari.
Eh? Eh?
Imagine wale wenye wanafanya ile mambo mengine.
Yeah.
Anasema nimeweka Portugal, nimeweka France, alafu anasema ati sasa hii game ya mwisho, acha niweke Argentina, iniongezee kitu kichwa.
Eh? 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 Kichwa. Eh?
Sasa hii kichwa wenye anakula ni ya mbuzi 1-1.
Eh? Before kick off uliniambia there is zero chance but 100% faith.
Nilikwambia ni mbaya.
Eh?
Imagine Cape Verde, Kenya ilipiga 1 kodingli na imagine guess nani alifunga?
Yeah. Michael Olunga. Dakika ya ngapi?
Dakika ya 9.
Dakika ya 9. Engineer.
Na hii ingine penye wanastruggle mpaka 120.
Eh?
Karibu mpira iende 150 minutes, bro.
What a goal.
Kwani hiyo bao kwanza ya huyu kijana anaitwa sijui nani huyo.
What a goal.
Huyo hata sitaki kujua jina yake.
Wacha tutumie yako.
Naenda kutumia hiyo jina, hiyo bao yake iende weko archives.
Eh. Eh?
Tutakuwa tuna watch.
Kila siku.
Argentina kitoka, tutakuwa tuna watch.
Eh?
Najua Argentina wanataka next.
Eh?
Argentina wanataka next.
What a goal by this boy.
Bao ni mbaya. Hata yeye ameshtuka.
Eh? Yeah.
Umeona vile anafanya? Kai, kai. Kai. Yaani huyo best goalkeeper hawezi shika hiyo.
Eh?
Hata ameenda karibu avunjike shingo.
Argentina is a team that is ranked number 1.
Ranked number 1. Lakini timu yenye iko 67 inamtoa jasho.
Eh. In fact, a team from Africa.
Karibu ule mwala ali. Ilibaki kidogo. Mwala aliye. Huyo Martinez pia ni bure sana.
Lisandro Martinez.
Mbona unasaidia watu?
Eh?
Martinez amemribo. Huyo ni mtu wetu badala save football.
Kijana.
Yeye anapeleka timu yake mbele.
Eh?
Ange save tu football mpira ingekuwa tamu sana.
Eh?
Alafu yuko huyu jamaa mwenye anamfungia Argentina pia yeye pia ni kama aliwekwa kitu.
Eh?
Nimeona Infantino venye alikuwa anaangalia masimu. Ni kama alikuwa
Sini Romero. Sini Romero amefanya. Yeah.
lakini jamaa ameslap mpira ikaingia ndani. Ndio maana lakini goalkeeper alikuwa anaiona ule anaona kila kitu.
Msema amezidi kusindilia ndani. Eh? Eh?
Unaona huyo Vozinha?
Let's talk about Messi.
Guys, tusichoke kumfollow.
Let's talk about Messi's performance in this game.
Tusichoke kumfollow. Hey.
1 goal, 1 assist. Do you still have reasons to hate this boy?
Hii mwala inasumbua.
Eh? Eh?
Hii mwala inasumbua but mi siwezi nini?
Eh?
Siwezi ongea.
Eh?
Hii mwala imenipea stress sana.
Eh?
But ni sawa.
Eh?
Yeye ni top scorer.
Eh?
Hatujakataa.
Eh?
Game bado inaendelea.
Yeah.
We go to the next game.
In terms of choosing the goat, do you think that we should just say that these are two great men who have shown whatever they are in this football world?
Yes. But mimi nasimama na mtu wangu, bro.
Hey.
Huyu mtu amefanya kila kitu kwa kila league.
Eh?
Ule mwenye amefanya jamaa kwa league 5, league 6 na amebeba kila kitu kwa hiyo league.
Eh.
Nini hajabeba?
Wachana hiyo, turudi kwa hii Argentina na Cape Verde.
Yes.
Did you expect Cape Verde to deliver this kind of match?
Bana, Cape Verde tulikuwa tunajua. Tulikuwa tunajua hii Cape Verde kupigwa inside 90 minutes ni noma. Cape Verde ni kama tu nini Netherlands. Kupigwa inside 90 minutes ni hatari, lazima tu uende extra. Lakini wametufeel. Sisi kama Cape Verde, hii Argentina imetufeel.
When Messi scored, and Cape Verde was really struggling.
Yes. Yes.
Did you feel like at a point this thing is going?
But mimi nilikuwa najua vizuri Cape Verde watafunga. Bro, they have been scoring, bro. Spain hawakufunga na hawakufunga. Walinyamaza hapo. Kama hujafunga yeye afungi. Ukifunga anafunga. That is Cape Verde.
Makosa utafanya ni kufunga.
Ukifanya mistake ufunge, Cape Verde will score. And that is it. Sasa nilijua Messi akishafunga, Cape Verde watatafuta nafasi na lazima watafunga.
Now that Cape Verde has
Wakaweka ya pili. Tena ikawekwa ya 2-2. Hii ya tatu kama si huyu jamaa kuslap mpira ndani.
What do you think went wrong for Cape Verde?
Bana, hiyo kujiposition hapo nyuma vizuri. Unaona hiyo kona? Hiyo kona imewashtua. Na dakika ilikuwa imebaki mbaya na hatuko tuna expect hiyo kitu ifanyike hiyo time. But that is football, man. Football is sweet that way. Lazima tu mtu tu aumie na we take it, bro. Hata Croatia hawakuwa wanataka kutoka jana. Lakini Gota alikuwa hapo. Walitoka cha nguvu. Ni cha nguvu, ni cha lazima. So inakuwa hivyo tu. Sasa Argentina, we go to the next round of 16. Najua mko wako na Egypt, sio?
Egypt.
We believe in Mo Salah.
King Mo.
The Messiah. We believe in you.
With Cape Verde taking Argentina up to the very last minute.
Bro, Argentina wamestruggle hivyo hata hiyo last World Cup. Hii si mara yao ya kwanza, bro. Wako chini. Bro, wametoka penalty ngapi last World Cup? From quarters, from round of 16 to quarters, from quarters to semis, from semis wameenda mpaka final.
Na mapena.
Final tena bana mapena. Bro. Hao hata leo wameangukia tu. Ilikuwa iende pena. Na ilikuwa iishie huko pena hata kama wangekula, lakini ilikuwa iishie huko pena.
With this kind of display, do you think that you can now confidently say that Egypt can give us a good show?
Bro, Egypt can give us a good show. Egypt can give, bana, najua Egypt. Hao watu kufunga hata bao mbili si rahisi, bro. Hata wewe unawajua. Hawa wanatoka 0-0, 1-1, 1 kodingli, lakini kuwafunga ati hizi bao zenye unaona Cape Verde ni venye walikuwa wamejituma, walikuwa wamekuja kwa hii game ku make sure wame cover up na wasipigwe kwa hii game. Waende hata extra time ama penalty. Lakini mistake imefanyika dakika ya mwisho, hiyo kona ya huyo nyundo huyo.
Messi with 7 goals.
Yes.
Golden boot?
Bado, bro.
Okay.
Ah, si unajua
Umesema nini? Ni mbaya.
Bado wako, imagine. Ikinikalia mbaya huko. Iko na jamaa wangu wa Real Madrid.
Bora usiende France. Mimi niko France.
Bro.
Bora usikuje.
Bro.
Bora usikuje.
Nilikwambia hii World Cup.
Bora usikuje.
Hii World Cup. Kama hujafika finali ni yako.
Umesema ni kama
Lazima ufike finali, bro. Inatoka hii ingine inatoka unaingia ingine. Ni kawaida mpaka mwisho. Kwani si player wangu si mimi Mbappe ni wangu.
Mafans wa Argentina najua ni MC wa Gwena.
Bana, wajalala maze.
Si wa Chelsea, Ashani.
Lakini hata wameshtuka.
Comedian Mwirigi hao.
Lakini hata wameshtuka, lakini hata wameshtuka bana.
Utawaambia nini? Wameshtuka.
Wajibambe tu. Imagine hii Cape Verde yenye Kenya ilipiga 1-0. Imekuweka mpaka watu wende sisi Portugal tulimaliza game kama kitabu na hivi tukalala hata tulisahau. Game ilikuwa.
Swali ni moja.
Yes.
Nimeona vizuri Argentina ikicheza na Cape Verde.
Yes.
Umeenda mpaka extra time. Swali lenye nimeulizwa na watu wengi sana ni mbona Portugal haikupiga Congo? Utawaambia nini? Mbona wanaleta hii conversation na ilishapita? Ama mbona wana drag Ronaldo kwa conversation yao?
Bro. Bro, sisi kama mafans wa Ronaldo hatutaki mambo mingi. Unajua naweza kuambia kitu? Sisi we don't focus much on Messi. But they focus much on Ronaldo and achievements za Ronaldo and what Ronaldo. Hata nikwambie, to be sure, Ronaldo is loved worldwide. Hata unajua Ronaldo hata kwa hoteli yake halali, bro. Ronaldo hata kwa hoteli halali. Ah, ama nadanganya, bro?
Umesema
Ronaldo hata kwa hoteli halali, watu wako kwa gate, watu wanashinda hapo mpaka asubuhi, bro.
In 2 years Messi amekuwa pale, hatujawahi ona kitu.
Hata kuna mwenye anaingia kwa mlango yake. Acha kwambie, unaona venye Messi alifanya kwa airport? Mpaka kiatu akatoa. Hata wajui huyu ni nani. Hadi mwenye alikuwa anamtoa hizo vitu. Anasema toka toka, alimtolea kama mtoto. Lakini unaona very respect. Venye ana kuwa handled. Bro, hata gari yenye namba kwa hoteli. Bro, ule mtu hawezi kuuza. Ule hata president hawezi fikia. Unajua kwa nini? Hata risasi haiwezi mfikia. Ronaldo kwa hoteli halali, hata mwenye ameenda tu kunywa chai. Ronaldo. Hata Baba Ronaldo, go sleep. We have a game tomorrow. Hawaendi.
Lose.
I don't know what to say. It was intense. That is how football is supposed to be To feel like it was real. Art was being performed in the field.
Velma, Velma, Velma.
Kelly.
Messi and Argentina.
Oh my God. Now, can we just pay respect?
Respect ni ya nini?
The goat. Yes.
The goat.
The greatest.
Oh, your goat.
The real goat, not my goat. The people's goat.
Messi delivers a goal and an assist.
No, he didn't deliver. He parked right in front of the door. Yes.
Jaona Messi ashafanya mambo yake. Argentina ikapiga Cape Verde 3-2.
Can we give a moment of silence For silent for Martinez and the OG?
Sisi tushapeana.
Yes.
OG wako naye?
The nigga who scored the last time.
Oh, game imekuwaje?
No, it was not a game. It was football. Football was played. And actually, I don't know what to say, guys.
Songa huku wasikugonge, eh?
I don't know what to say. It was intense. That is how football is supposed to be, to feel like it was real. Art was being performed in the field.
Art was art.
Yeah, it was an art. It was not football. Yes. I would be lying if I said football was being played. No, that was an art being showcased.
Did you expect an African team? Cape Verde of all the teams.
Now I'm going to give it to those guys. They did their best. And their goalkeeper, 10 over 10.
Vozinha.
That man.
Sema 10 over 10 minus nothing.
Plus 10 minus fucking nothing. Eight and left no crumbs.
As a Messi fan.
As a Messi fan, I gave it to them. They did their fucking best. And actually, we are paying a moment of silence. Igwe. Yes.
How was the feeling during the game?
I actually wanted to feel that yesterday. I wanted to feel Ronaldo yesterday, but he did not deliver that kind of feeling. And when Messi started...
Why are you talking about Ronaldo? Ronaldo was not playing.
And before we talk about football, can we talk about the love those guys showed? Did you see every time a person from the other team, like alianguka, they were so quick to wake them up with so much love. Football is not supposed to be played. It's supposed to be experienced. We did that. We experienced football today.
In terms of emotions, we saw Argentina scoring.
I have never felt so much love in my heart. My heart was actually feeling out of my heart. I was not in my heart. My heart was actually beating outside. Yes.
Argentina was scoring.
No.
Cape Verde scoring.
Like, Can we keep the scores aside and talk about football and talk about the experience and talk about the art?
Argentina scoring. Tell us about it. Tell us about it.
I cannot put it to words, but I wanna tell you something. Portugal, Ronaldo, CR7, we expected to feel that yesterday. Everybody was up. Everybody was actually feeling it. You could see it in their eyes. They were feeling football in their heart, and that is how football is an art, and the only person who actually has understood it is the GOAT.
As a football fan, do you think we should be hating one of these guys? Should we say that?
No.
Okay.
Ronaldo is a great person. I actually appreciate him. He has actually proven that you can actually be hardworking, determined, resilient, and win. And Messi has proved one thing. You can actually show love, show compassion, show everything that is supposed to be shown as a human. Yes.
Now that Cape Verde has been knocked out of this World Cup, what message do you have to the Cape Verde as a fellow African?
If we lose today, as Argentinians, I would do.
We can't lose as a
No, we would lose because football is supposed to be. It's a gamble. Yes. If we
We've already won.
How do you feel? Argentina, how do you feel?
I'm very happy.
I love you for that.
I love Messi. Yes.
And you know what? Actually, can we stop comparing them with their physique? We say Ronaldo is the GOAT because he's tall, his biceps, he has
That is just according to you.
No, it's not according to me. Masagara the other day was walking like this, saying Messi is as short as a dwarf. And today I have proven him like you can be short and actually own a heart.
Cape Verde as our Africa brothers.
Yo, guys, you tried.
Listen, listen.
You, Cape Verde, you delivered. You did your best. You played football and you showed us what resilience looks like. And we love you for that. We are giving you
Out of 10, how much would you rate this game?
9.
9 out of 10.
9 out of 10. No, actually, I'm going to let in 100 over 10 plus 10 plus 1,000 minus fucking nothing.
Next match is Egypt versus Argentina.
Guy, Aki guys, I've never experienced so much love and happiness at one time.
Your boyfriend has never given you that?
I don't deal with boys. I deal with my man. My man is not a boy. Thank you.
Oh, thank you.
Tulus!
The best game in the World Cup so far. Ora hata Ronaldo hawezi entertain hivyo mafans wake wa Instagram.
Wara wara wara.
Haye haye wara, what's up?
Furaha iliyoje tumeona Messi ashafanya mambo yake.
Furaha iliyopo hapa ndani yangu hata bibi ya wenyewe hawezi nipatia. Ni Lionel Mbusi the peke yake tu anaweza patia mimi furaha.
Argentina knocks out Cape Verde in a 5 goal thriller.
Imagine the best game in the World Cup so far. Ora hata Ronaldo hawezi entertain hivyo mafans wake wa Instagram. He can't.
Why are you talking about Ronaldo na Messi na amecheza?
Because wakati Cape Verde ana equalize, watu wako Ronaldo, Ronaldo. Was he in Cape Verde? No.
Uko sure?
I mean, I'm 100% sure. Now
Among the five goals, ni gani ilikubamba?
He, kuna ingine mimi sitaki kuongelelea juu hadi sasa hii wameweka kwa YouTube highlight. Ni hivi tu ina bend hapo, ni kama ni ball bending. Inaingia tu.
How did you feel the moment you saw that goal? Na ilikuwa an equalizing goal.
Wara mimi nilisikia roho ametoka hapa akaenda kwa magoti. But nikakumbuka niko na Lionel Messi the mbuzi. Ai.
Did Lionel Messi deliver according to your expectations in this game?
Yeah, I'm a deliver. But this game, when you watch, Cape Verde was very good, including Vozinha, because ukiangalia game though, Argentina imekuwa na possession and everything, but the most important bwana, Cape Verde walikuwa na 48% of the duels. Hii game ilikuwa all about duels. Walikuwa wanashanda kushanda hadi subs zilikuja.
In the last World Cup, yeah, we saw an African team, Morocco, knocking out Portugal out of this competition. Tonight, we have seen Cape Verde giving Argentina a very, very stiff competition. Funga ni kufunge.
Hivyo ndio game
At some point, did you feel like Messi might be going home?
Sikufeel, ningefeel kama tungeenda kwa penalties, ingekuwa the greatest footballer of all time versus the greatest goalkeeper right now in the World Cup. Wara mwana mse amesave two free kicks.
Vozinha.
Hey, Vozinha. Wara watu wa follow jamaa is the best. Na Chelsea, by the way, that's the keeper you want.
Unasema Sanchez nje.
Sanchez nje, age is just a number. Chukueni Vozinha, haye is good.
Is still Argentina squad one of the best squads in this World Cup according to venye umeona ikicheza against this Cape Verde?
For me nilisema from the beginning, hata mkiangalia videos, it is not the favorite, but it is there to defend the title. Ikitolewa, I don't care. We are there because of Lionel Messi. The favorite team ni France, but Argentina is not the favorite. They are defending title.
Argentina is set to meet up the Pharaohs.
Yes.
That's the Egypt.
Another African team.
From North America.
Hey.
Oh, from North Africa.
North Africa, yeah. It is going to be tough again. Tough, tougher. Hakuna rahisi. Mtu alikuwa anasema eti oh, Cape Verde, Egypt is a easy journey. Mumeona Cape Verde.
You personally told me Argentina will beat Cape Verde more than five goals with Messi scoring three goals.
Five goals.
Yes.
Ukipata Ukipata evidence unitumie.
You said. You said.
Ukipata evidence.
Uko na ngapi?
Sitoi, wewe ukipata.
Uko na ngapi?
Mimi niko na Lionel Messi. Atatuma ukipata evidence unitumie. Ah, nilisema five goals. No. But I said he will knock out. But goals sidhani.
Utaambiaje mafans wa Messi?
Mafans wa Messi, remember we have the greatest footballer of all time. Let's be happy and enjoy. He has achieved more than football itself. Yeah.
We are looking into the last dance of these two greats, Lionel Messi and Cristiano Ronaldo.
Don't compare Messi with that Kondoo.
Is it safe? Is it safe to say that we should celebrate both of these guys?
No. Kondoo should never be celebrated. Can only be celebrated on Christmas. Right now we are only celebrating Lionel Messi. Cristiano can never be compared with Messi. That is an achievement. Aye, hawa watu ni mbili tofauti. Don't compare him with Messi. No.
Ronaldo with a very, very strong side for him to reach the finals, yeah? By any chance, Portugal gets to the final and by any chance they win the World Cup, will it be safe now to say that there will be a comparison between him and Messi according to you?
Comparison will always be there, but he will not be higher than Messi. Hata ukiongeza World Cup apate. Do the number of trophies inafikia Messi? No. The only number ina equalize ni both of them have one one World Cup. Simple and closed. Yes.
Anyway,
Anyways, anyhow, we are happy. Wenye walikaza leo hamlali. Hey, I'm enjoying. Imagine wewe umekaza mpaka sasa hii ulikuwa
Tulu!
Pum pum. Kylie Jenner use fear pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You are black.